Japo ile kuna vitu zingine unahitaji kuvifuta humu akilini. Kuna vitu zingine umevishika. Unajua ukishajua masengenyo, wakati tu unaanza tu hivi, umeanza kusema haki yani masa. Alafu wakati mnaanza kuomba, Baba tunakuomba, kuna uwezekano kuna mambo tumesema kinyume, Bwana tusamee. Kwani hamkujua chenye mlikuwa mnasema? Kilitokea abruptly. Kila kabla ya mtu kusema kitu anakuanga amefanya nini? Amefikiri kwanza. So hukufikiri vizuri. So verse anasemaje verse inayofuata?
Verse 13 inasema, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Sawa, wachatokana na mwanadamu. Bali ni wanaotokana na Mungu mwenyewe.
Naye
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa nini?
mwana neema na kweli.
Amejaa nini?
Neema na kweli.
So anatuelezea kushuka hapo kutoka mstari wa 10 mpaka 14. Yohana anatuelezea kushuka kwa neno au kuja kwake katika ubinadamu. Kutoka mstari wa 10 mpaka 14, Yohana anatuelezea kushuka kwa neno au kuja kwake katika ubinadamu. Yaani vile neno alivyokuja katika ubinadamu. Huyo neno, huyo mwanzo, vile alivyokuja katika ubinadamu. So kusudi la Mungu lilikuja, lilifanyika nini? Mtu. Haleluya. So ukimsoma Yesu unasoma kusudi la nani? La Mungu. Wakati unasoma Yesu unajua ni nini Mungu anataka. Haleluya. Yes, hata wewe huwezi ukajiona nje ya Kristo ukaona umekamilika. Unahitaji kumuona. Ukimwona Kristo unaona Mungu alitaka uwe vile Kristo alivyo. Haleluya. Utaangalia mapungufu yako. Israeli ilipokuwa inaitwa taifa takatifu. So kuna mahali Israeli iliitwa taifa takatifu. Kuna mahali Israeli iliitwa taifa. Unajua by the way watu wako funny sana. Watu wako funny sana. Unajua mpaka leo hii watu wanaendanga Yerusalemu kuangalia kaburi kwenye Yesu alizikwa. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Yaani sikieni tu niwaelezee hadithi. Watu bado leo hii wanakaramika kulipa nauli, wanaenda Yerusalemu kwa kaburi la nani? Yaani kama kuna watu walioharibikiwa akili zao kabisa, ni kuondoka leo unaenda kuangalia kwenye kaburi la nani? Wakati wale wamama walienda kuangalia kaburi, waliambiwaje na malaika? Mnayemtafuta, mnayemtafuta. So wakati mama aliyeambiwa habari zile, aliporudi kwa wanafunzi akawaambia Yesu hayumo kaburini, amefufuka. Walikuwa wakuja kuangalia kaburi, walikuwa wafanye nini? Waamini, simple. Sasa kama kuna watu vichwa ngumu tu kabisa, naweza sema shingo ngumu, mioyo migumu tumejifunza jana, ni watu ambao wanaenda leo kuangalia kaburi ambalo malaika alisema kwamba Yesu hayumo. Sasa muhitaji kuja kuangalia nini? Kaburi. Ukitaka kujua alikuwa nani alikimbia sana wakati walipewa habari, alikimbia mpaka akapita watu wengine. Hapa kanisani Petro ni nani? Watu wanaangalia, nisaidieni, Petro ni nani hapa? Tumuite nani Petro wetu? Nione macho ya watu inaangalia wapi. Nataka tu kuona nani tutamuita Petro hapa. Unaangalia wapi wewe? Petro wetu? Kwa hiyo mnaniangalia, wewe usiniangalie. Petro wenu wako wapi? Mwenye alitangulia mbio mpaka akafika, akapita wengine, aenda kuona kweli hayumo kaburini. Unione macho ya kila mtu. Wewe unaangalia huko. Ngati hapa wanaangalia mtu mmoja. So watu waliokimbia kwenda kuona kaburi la Yesu baada ya kuambiwa yumo, walikuwa wameamini Injili? Sawa, kuamini. Haleluya.
So kama by the way, unalipa nauli unaenda kuona, yani ati tu unaenda kuona penye Yesu alibatizwa.
Just imagine.
Unaharibu tu hizo pesa zote. So nipe nikule angalau nyama choma. You are not serious. Kwenda tu kuona penye Yesu alibatizwa, really?
Stephen Leto alienda akaombea watu na akaacha namba hapo.
Yeye alilipiwa na
Haukuona alisema aliambiwa unaweka shinda zako hapo zote. Naenda sijui na hiyo mto sijui finally report hata sijui.
Ati kwani huku kwetu hatuna mito? Kama shida zinaweza enda kupitia mito. So Israeli ilipokuwa inaitwa taifa takatifu, takatifu manake ni lililotengwa. Takatifu manake ni kitu ambacho kimetengwa. Kitu takatifu ni kitu ambacho kimetengwa kwa ajili ya makusudi maalum. Haleluya. Ona dada, ukisikia Biblia sema takatifu. So takatifu, ona nataka kuniangalia dada. Takatifu, kitu hakijifanyi kitakatifu, kinafanywa. Tuko pamoja? So wakati kufanywa kitakatifu inamaanisha nini? Hiki chombo kimetengwa kwa ajili ya kusudi lake maalum. Tuko pamoja? So mimi nikija hapa niseme simama, niseme huyu ndugu ni mtakatifu kwangu. So mimi mwenyewe nimemtenga kwa ajili ya kusudi langu. So wewe utaniambia sasa, utasemaje huyu jamani mtakatifu? Wewe umeangalia tabia zake kweli? Umeona vile anakaa kweli? Unaona vile anakaa kweli? Ungemchunguza uone, au ungemfanya kuwa mtakatifu. Sijamfanya mtakatifu kwa sababu ya tabia, lakini nimemtenga kwa ajili ya kusudi langu mwenyewe. Keti chini. Haleluya.
Amen.
So Israeli ilipokuwa inaitwa taifa takatifu ni kwa sababu yani lilikuwa takatifu maana lilikuwa limetengwa. So ilikuwa ni kwa nini iliitwa taifa takatifu ambalo limetengwa? Ilikuwa ni kwa ajili ya Masihi kupitia katika taifa lao. Ni kwa nini taifa la Israeli liliitwa taifa takatifu, taifa lililotengwa? Manake ilikuwa ni kwa ajili ya Masihi kupitia katika taifa lao, sio kitu kingine. Usitoka hapo unaenda Israeli ati unaenda taifa takatifu. Watu wengine wanasema, oh, tusipoombea Israeli mambo yetu haiwezi fanikiwa, tusipoombea Waisraeli hatuwezi. Wewe wacha mambo yako.
Tabanji.
Eh? Iliitwa taifa takatifu kwa sababu Masihi alikuwa afanye nini?
Ati.
Asaliwe kupitia wao.
Wow.
Hiyo ndio ilikuwa mission yao, na mission ya kufanya nini? Mission yenyewe ikawa accomplished. Hallelujah. Mission yao ilishakamilika. Yesu alishakuja kupitia Israeli na hicho ilishaisha. So hatuwezi waita watakatifu leo. Hallelujah. Yes. Kuwaita watakatifu lazima wao wameamini katika Injili. Hallelujah. So leo Mwisraeli ni kama mtu yeyote anapokea wokovu kwa imani. Hallelujah. Mwisraeli na watu wengine wote wanapokea wokovu kwa imani. So usianze kutuambia ujue Bwana lazima uombee Israeli ukitaka mambo yako yafanikiwe. Wewe ombea Israeli. Wewe ombea, ng'ang'ana ombea Israeli. Kwanza hawa jamaa wana mabunduki, wana mabomu makali mno. Hawa jamaa kwa vita ndio watu wakali kabisa Israeli. So nipe muda kidogo, ningependa pia alert. Sababu watu kadhaa wanafaa wasimame kidogo. Naona wanasinzia. Kuna watu kadhaa hapo wanahitaji kusimama kidogo. Wataandika tu kama wamesimama. Sijui niwaite majina wasimame kidogo. Kwa sababu wanaleta kiwewe kabisa hapa. So anasema neno akafanyika. So neno, andika kwamba neno akafanyika mwili. Yaani hilo neno tu, hilo neno lenye anasema akafanyika mwili. Hilo tu lenye anasema akafanyika mwili. So tumeona iko wapi dada? Ulitusomea wapi?
14.
Anasema naye neno akafanyika mwili.
Mwili.
Neno akafanyika. So Akafanyika mwili ni neno limetokana na neno la Kigiriki ambalo ni ginomai. Ginomai ni Ginomai. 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 So neno akafanyika mwili ni neno nini? Ginomai katika Kigiriki. Linamaanisha kuwa, linamaanisha kuwa. Kuwa ama to become, to become, to become, to become. Ama yani kupatilisha hali kama kitendo, ama ni kupatilisha hali kama kitendo cha utashi wako. Unapatilisha hali kama kitendo kwa utashi wako mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unakubali, unapatilisha hali, unatoka kwenye hali fulani unaingia kwenye hali fulani kwa
Maamuzi.
maamuzi yako mwenyewe. Haleluya. Ni kama watu ambao wanakuwa nini au hawa tunawaita nini?
Lesbians, LGBTQ.
Tunaona mtu anaweza amua mwenyewe, yani kuamua. Si kuna watu mfano unakuta kuna wanaume na pia kuna wanawake wanafanya surgery. Mwanaume anafanya surgery awe mama. Si kunao?
Wale hadi wanawake wanakata huku
Na kuna wamama pia wameweka kabisa, unaona ni mwanaume lakini ni mama.
mwanamke.
So ni hiari yake, hajalazimishwa. Si ni kweli? Hicho ndio kitu nasema, yani ni mtu kuamua mwenyewe, ni kwa hiari yangu nataka kukaa hivi.
Kuna jamani nilishangaa sana, si ni wa Indonesia ama ni wapi, ametumia si $100,000 kubadilisha hali yake kuwa umbwa.
Yes. Sikia sasa.
Umbwa.
Yaani mwenyewe hajalazimishwa na mtu.
Amefanya surgery mingi sana. Si ni $100, I think nitaconfirm vizuri. Na saa hizi anakaa kiumbo umbo tu, ana tabia za kiumbo umbo saa hii. Amefanya surgery zote.
Yes, ni kama hata huyu nani anaitwanga mwimbaji nani?
Jackson, Michael Jackson.
Michael Jackson. Amefanya surgery sana mpaka ukimwangalia sura yako unaweza ona inakaaje. Ni vitu ambavyo alikuwa anafanya tu mwenyewe kwa hiari zake. So akafanyika mwili, manake ni kwa hiari. Yaani kumaanisha Mungu kwa hiari yake. Haleluya. Kwa hiari yake. So andika kwamba pia ni kupatilisha hadhi kwa utashi wako mwenyewe. Kupatilisha hadhi kwa utashi wako mwenyewe, sio kwamba unafanywa. Kupatilisha hadhi kwa utashi wako mwenyewe, sio kwamba unafanywa. So Mungu hakufanywa mwili, ni yeye mwenyewe alifanyika. So Mungu mwanzo akiwa ni roho, neno, ujumbe, spirit, neno ujua ni roho. Yesu anasema neno ambalo nimewaambia ni nini? Ni roho. Kwenye John chapter 6 verse 63. So Yesu mwenyewe akaamua, haleluya. Sasa tuwezi tukasema watu waliomba Mungu ache kufanyika mwili. Ilikuwa ni kwa hiari yake. Haleluya. By the way, Mungu alinyenyekea. Mungu alikuwa maskini. Maana kufanyika mwili ni kufanyika maskini. Haleluya. Ni kuchukua mwili wa ubinadamu unaoharibika. Ni kuchukua utukufu na kuingia kwenye utukufu mwingine. Haleluya. Ni kujishusha. Haleluya. Yaani ni kunyenyekea kwa hali ya juu sana. Yesu akaja mwilini. So si jambo ambalo ni la kawaida. Haleluya. So ilikuwa ni kwa hiari yake mwenyewe. So uungu huu ambao ulikuweko tangu mwanzo. So hapo mwanzo kulikuwako neno, maanake uungu. Hapo mwanzo kulikuwa na uungu. So uungu huu ambao ulikuweko tangu mwanzo ulifanyika mwili.
Anaposema hapo mwanzo kulikuwako neno. So hapo mwanzo kulikuwako na uungu. Na tunasema uungu huu ambao ulikuweko tangu mwanzo ulifanyika mwili. Kwa pamoja.
Amen.
Ulifanyika nini?
Mwili.
Mwili. Philippians. Wa Filipo 2:6, 7 na 8. Kwa haraka kidogo nataka tuhitimishe kwa sababu naona watu wanalemewa kwa sababu ya uchovu.
Wafilipi 2:6 inasema,
By the way, watu wakilemewa kanisani usiku hakuangi shetani. Ni kuchoka wakati mwingine, hali za kawaida, si ni kweli?
Sio roho ya usingizi.
Tena si roho ya usingizi. Usianze kukuza shetani kwanza tumkemee wa usingizi. Hata ukemee shetani wa usingizi bado tu atafanya nini?
Kama mchana mtu anasinzia.
Sasa kama na acha tusiende sana, lakini bora usiache mawazo yako ikaibiwa pia na ibilisi, sawa? Haleluya. Tunajua ibilisi hataki usikie neno pia. Lakini wakati mwingine ni uchovu. Tukisema ni uchovu, unaweza ukaamua kushinda uchovu. Unaweza ukaamua kuvumilia kidogo. Maana hatuendi mpaka asubuhi. Tuko pamoja. At least unakuja kwa mkesho unakuwa umepokea kitu kuliko kuja utoke hujapokea chochote. Soma Wafilipi 2:6.
Inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
So mwanzo alikuwa ana namna ya nini?
Ya Mungu.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Bali alijifanya kuwa ana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Kuna neno nataka kwa King James. Kuna neno anasema was met. Was met. Akawa ana mfano.
Who being the form of God, thought not robbery to be equal with God, but made himself no reputation, made himself no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of man.
Was met? Wafilipi 2.
2:6.
Umesoma 6. Umesoma bila neno was met.
6, 7.
7. Aha, nasemaje? Was met.
But
Sasa hilo neno was met kwa Kiswahili ni akawa ana mfano.
inasema was ama made himself.
Kwa pamoja. Si kwa Kiswahili ndio akawa na, kwa Kiswahili ni hilo neno akawa na mfano. Kwa Kisungu was,
Kwa Kisungu anasema but made himself. Maybe hiyo ndio Kisungu.
Bali alijifanya. 7 inasema bali alijifanya kuwa ana utukufu.
Oh, alijifanya.
Made himself.
Yeah.
Yes, hilo ya. Alijifanya.
Jifanya.
Alijifanya.
So hilo neno was met. Was met. Ndio hilo neno tumesema kule nyuma chinomai. Ndio hilo neno chinomai. Chinomai. Genomai. Anazungumzia neno ambaye tumeona ni uungu. Yaani hapo huyo neno, huo uungu. So yeye mwenyewe ndiye alifanya, sio kwamba alilazimishwa. Sio kwamba alifanya nini?
Alilazimishwa.
Soma mstari wa 7 tena.
Mstari wa 7 unasema bali
Alijifanya. Yaani si mtu alimlazimisha, ni yeye mwenyewe, ni kwa hiari yake.
alijifanya kuwa ana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
So ni yeye mwenyewe alifanya nini?
Alijifanya.
Alijifanya, sio kwamba alilazimishwa. Yeye mwenyewe alijifanya ama alifanya. So ni Mungu kuja katika ubinadamu. Ni Mungu kuja katika ubinadamu. Alitoka katika hali za roho akaja katika ubinadamu. Alitoka katika hali za roho akaja katika ubinadamu. So andika hivi. Tumesema Alitoka katika hali ya roho akaja katika nini? Ubinadamu. So Yesu ni ubinadamu wa Mungu. Yesu ni ubinadamu wa Mungu. Ni Mungu kufanyika mwili. Yesu ni ubinadamu wa Mungu, ni Mungu kufanyika mwili. Yesu ni Mungu kufanyika mwili. Wagalatia 4:4. Nataka tumalize. Wagalatia 4:4.
Wagalatia 4:4 inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke.
So tunaona Mungu alimtuma. So tunaona Paul anazungumzia mambo yale yale. Mungu kufanyika nini? Mungu alimtuma mwanawe ambaye alisaliwa kwanza
Na mwanamke. Amezaliwa chini ya sheria.
Yes. Kusaliwa chini ya sheria pale, si ile sheria ya Musa. Tutakuja kujifunza wakati mwingine. Kwa nini anasema alisaliwa chini ya sheria? Maana wengine wanasema yes, Yesu alisaliwa chini ya sheria ile ya Torati. Elewa, Yesu alikuweko kabla ya nini?
Torati.
Torati. So sheria pale tutakuja kufanya study. Anazungumzia maneno yaliyosemwa kumuhusu. Yesu alikuja kwa ajili ya unabii. Alikuwa amezungumzwa kupitia unabii. Haleluya. Ni kama mtoto. Kuna watu wengi wanasaa tu watoto. Na kuna wale wanasaa watoto kupitia unabii. Kwa pamoja. Yaani unakuta maybe unabii umetolewa kwamba next year mwezi kama wa leo utakuwa na mtoto. Na huyu mtoto atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na Mungu anataka kumlea hivi na hivi na hivi na hivi. Kasi yake, unaelewa? Hiyo ndio kusaliwa chini ya sheria. Maanake alisaliwa chini ya maneno yaliyokuwa yamesemwa juu yake. Hakuja tu kikafula, hakutokea hewani. Ni kwa sababu kulikuweko na maneno yamesemwa juu yako, nini juu yake kumuhusu. Haleluya. So Yesu hakusaliwa tu kwa sababu amekuja, kulikuweko na maneno. So alisaliwa chini ya sheria, sio ya Torati, sio ile ya Torati. Ehe, umemaliza. Alafu si ndio hiyo chenye Paul anasema kwenye Wagalatia 4:4, ndio hicho Yohana anasema kwenye Yohana 1:14. Neno kuja katika ubinadamu. Kwa lugha nyingine tunaita Mungu kuja katika, neno kuja katika ubinadamu tunaita incarnation. Haleluya. Ukisikia neno incarnation maanake ni Mungu katika ubinadamu. Ni Mungu kuja katika mwili. Haleluya. Sasa wakati mwingine unaweza ukaringa kidogo unasema wow, ninajua incarnation ya Mungu. Mungu kuja katika ubinadamu inaitwa incarnation. Haleluya. Yes, incarnation. So Yesu alikuweko kabla. Yesu alikuweko nini? Kabla. Hakuweko kama mwanadamu. Yaani hapo mwanzo hakuwa kama mwanadamu. Alikuweko ndio, lakini hakuwa kama mwanadamu. Kuweko kwake kabla ndio Yohana ameelezea kama neno kuja. Neno na kuja kwake kama mwanadamu. Yaani Yesu kuweko kwake kabla ndio Yohana ameelezea kama neno, ameelezea kama hapo mwanzo kulikuwako na neno, hapo ndio kuweko kabla, alikuwa anaitwa neno. Alafu na kuja kwake kama mwanadamu ameelezea kama uzao. Yaani ukisoma maandiko kwa muktadha utakuta hapo mwanzo kabla, yani alikuweko kabla, anaitwa neno. Tukija wakati sasa amesaliwa ama kuja kwake kama mwanadamu, anaelezewa kama uzao wa Ibrahimu ama uzao kutokea kwa Daudi. Haleluya.
Ndio Yesu alikuwa kabla, ndio Yohana anaelezea nini?
Sasa
Anaelezea kama
tunasema Yesu kuweko kwake kabla ndio Yohana ameelezea kama neno. Hapo neno, hapo mwanzo kulikuwako neno.
neno.
Na kuja kwake kama mwanadamu ameelezewa kama uzao wa Ibrahim ama uzao wa Daudi. So ukisikia anazungumzia uzao wa Daudi, uzao wa Ibrahim. Ukisoma Biblia Kwenye hata Matendo ya Mitume anazungumzia kuhusu uzao wa Daudi. Maana anazungumzia Yesu kufanyika mwili, neno kufanyika mwili, akapitia kwenye ukoo wa nani? Yesu amepitia tu huko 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 huko. By the way, umeshaijua Yesu hakusaliwa kwenye jamii nzuri sana. Ukifuatilia penye Yesu alitokea, hata kwa zimaka hapa wamo.
Mhm.
Eh?
Eh,
Yaani ona tu Yesu penye alitokea bwana. Yaani funjanga laana za ukoo tu. Wewe kwenye Yesu alitokea huko kwote. Watu kwenye Yesu alitokea hao watu hata kwa yule mama kahaba. Ninyi hamnisaidii sasa. Tamniambii vizuri. Kwani hamjasoma historia mnisaidie? Nimesoma kitambo hii maneno sasa nakaa nasahau kidogo. Nilikuwa nikiangalia namna Yesu alikuja. Ukianza kufuatilia tu Adamu akaja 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 akaja, utaona kwenye Yesu amepitia hakuchakuwa kumenyooka sana. Hakukuwa kumenyooka sana. Haleluya.
Amen.
Ya. Hakukuwa kumenyooka sana.
The book of generation of Jesus Christ.
Kianzia tu kwa Ibrahimu mwenyewe.
Tukianzia tu kwa Ibrahimu mwenyewe.
Licha akiitwa mtoto wa Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa muongo.
Amekuja tu hivyo hivyo hivyo.
Akaumbi Judas, hata Judas alikuwa ama si Judas yule.
Sio Judas Iscariot.
Kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Judas.
Mpaka afikie kuna mtoto wake.
Sio Iscariot. Sio Iscariot.
Wakati mwingine anafanya study ona venye Yesu alitokea.
Hata Rahabu yule alikuwa ni
Rahab, si ndio?
Hiyo ndio nilikuwa nataka. Sasa nilikuwa nataka nyinyi mseme kwa sababu nikisema naweza kuwa Mlisema?
Tulisema. Eh.
Akia mkutaja China?
Wakati umeulizia mwanamke kahaba tukasema Rahab.
Yes. Rahabu ambaye watu leo wanamuita mshara
msharati.
Kahaba.
Kahaba. Lakini aliamini nini? Injili. Akahesabiwa haki mbele za Mungu.
Haki.
Kitokea kwa Uria.
Yes.
Uria alikuwa
Uria pia. Yaani Yesu amepitia pitia umuhimu. Usiwahi jidharau.
kwa Solomoni, mtu wa wake 700.
Yeah. Mtu ametokea kwa Solomon, amepitia mpaka kwa Solomon wa mtu wa wake wengi. Sasa tujue alikuwa wangapi.
Na hakuvunja madhabahu ya ukoo.
Na Yesu hajawahi vunja madhabahu ya ukoo kwa sababu kwenye ametokeanga hakukuwa kuzuri. Siku hizi unaambiwa tubu madhabahu ya baba kwenye ulitokea, hao watu walikuanga na hizi tabia. Tubu, tubu. Usiku tu wote unapigishwa mguu. Yesu seme, Yesu seme, madhabahu ya mababu nafunja. Ya washoshi. Lakini ya washoshi hatufunjangi.
Shosho si ukoo wetu.
Ni ya mababu tu.
Nani?
Babu
Yaani unajua ni aibu sana, ni vibaya sana kuniambia mambo babu yangu alifanya ati mimi nitakula dhambi yake, nitakula punishment.
matokeo yake.
Matokeo real.
Hapo Mungu hayuko fair.
Mungu atakuwa yuko fair. Mtu anafaa pepe msalaba wake mwenyewe. Kila mtu ataupepa mzigo wake mwenyewe.
Yaani ni kule pilipili Esther
Aashwe.
Awashwe, aitishe maji.
Yaani mimi nakula ndimu, alafu mtoto wangu anafanya nini? Ndiye anaashwa. Wewe huoni kama si fair? That's not right.
Yaani ukiangalia hiyo kitu haijaifundishwa hata kwa Old Testament. Unajua maybe ungesema nifundishe Old Testament, lakini hata ukienda kwa Old Testament hakuna fundisho kama hiyo.
Hata hakiko by the way. Yaani maandiko inanyofolewa nyofolewa tu ndani.
Wanasemanga wanarifaingi kwa ile Gideoni ali nini?
Oh, Gideoni aliambiwa avunje.
Ile alivunja madhabahu ya baba yake wakati alienda usiku. Hiyo ndio huwa naenda kurifaa kwa hii.
Ilikuwa si na yeye peke yake ndo alivunja madhabahu.
Lakini hakuna evidence ingine juu ya mambo
Ni yeye peke yake.
Hiyo peke yake.
Na hakufanya kama custom ya, yani pattern ya watu wengine.
Ya kila wakati wafanyanga hivyo.
By the way, mimi nimefunja madhabahu we. Sasa inafaa niwe tajiri.
Gonga mguu, gonga mguu.
Ha? Haya madhabahu nilifunja hivi alafu pastor anaendelea kwa huduma, anaona mambo ya songi, anasema hapana. Mwingine anakuja anamwambia kuna madhabahu pastor kule kwenu yako very strong, unahitaji kuyashughulikia ili upenye katika anga.
Azishangi mara madhabahu ya maeneo, hii maeneo kuna madhabahu.
Madhabahu ya ardhi.
Mimi kuna wenye wako hapa Uthiru wenye tuliendanga na huyu bosi wangu wa Lang'ata. Hiyo siku ati walikuwa wanaombea juu ya ndoa na familia. Wakawa wametengeneza keki ya ndoa na familia. Wakati watu walikuwa wanaenda kukula, unachukua keki na pasta anakurushia kitambaa, unaanguka, utakuwa umepokea. So mi walinirushia mara tatu sianguki, akanirushia tena sianguki, akasema mi nimekufuru roho wa Mungu. Akasema mapepo ziko kwetu mingi sana, niende nitubu.
So ukitubu mapepo inafanyaje?
Uongo.
Sikuona kitu inaniangusha, lakini watu tulikuwa nao wote kwa laini walianguka. Ukienda kukula hiyo keki kitambo ukule umeanguka.
Alitudanganya.
Sikuona kitu yenye inaniangusha.
Hakuna mapepo uko nayo. Ni uongo.
Akajaribu mpaka kunisukuma, kunilazimisha niende.
Yaani ukafanya tu hivi. Ukaenda tu chini pole pole, achana na wewe.
Yaani mpaka anasukuma.
Unaendanga tu chini pole, ona unaendanga tu chini pole pole, ona unavumilia hata kama utaumia kidogo jikaze.
By the way, pastor unakaa Kangemi, ulizia mtu.
Usimdisappoint. Aridhike.
Uliza mtu nataka kujua Pastor Alan mali yako. Chomba Alan yako hapa Uthiru kutoka hapa Kabete Police Station. Ako na kanisa kubwa. Ako hapo from Monday to Friday. Alafu Saturday anaenda, Sunday anarudi. Kuna watu wengi karibu 6,000, lakini kuna kitambaa ukienda unalipia 1,000 na kupea kitambaa ya mkono.
My God.
Na kufunga mkono kama saa. Ukiingia kwa ibada umefunga mkono ama ufunge nywele.
Hiyo ni biashara.
Hata mimi niko na kitambaa hapa.
Mambo imechemka.
Niko na kitambaa hapa nauza 2,000.
Tuko na maji.
Eh?
Yangu ina upako bwana.
Tuko na maji na chupa hii. Ako na maji.
Na kitambaa nauza 2,000 ina upako.
Na before uingie utakuwa unapeana appointment ya 3 days ndio ukubaliwe kuingia.
Yawa, hata Mungu mwenyewe ananga appointment.
Unajua by the way tulitanganywa tu vitu nyingi. So unajua pia tumetanganywa mfano pia ati sasa naweza ombea Matthew alafu nampatia huduma. Nakwambia nakupatia huduma sasa wewe ndio kahubiri. Na kuhamishia roho iliyo juu yangu inakuja kwako. Hivi vitu vyote by the way kwa kibibiliko haviko kabisa.
Ni uongo.
Ni uongo, yes. Haviko. Alafu wananukuu Elisha na Elia.
Eh, wanaangalia. Tuseme tu wanahitaji kuelezea ni vile tu wanatumia mbinu mbaya.
Yeah. Yes.
Kusema hii mambo ya nini kama kupeana huduma, Mungu ndiye anapeana huduma.
Yeah, sasa kila mimi naweza fanya, naweza nikikuwekelea mkono na confirm tayari kile Mungu amefanya nini? Ameshaweka. Ni kama wakati Mungu anamtuma Sauli, anatuma wakati Mungu anataka Samuel aende amanoint Sauli. Tayari statement ukisoma wakati Samueli anaenda kumwaka mafuta juu ya Sauli, ukisoma statement, ukisoma kwa haraka utaona ni mafuta imetangulia. Ukisoma kwa umakini unaona kwamba mafuta yanakuja kama Mungu alikuwa tayari ameshamchagua kama kiongozi atakaoongoza taifa la Israeli. So kazi ya Samueli ilikuwa ni kumtambulisha, haleluya, aone kitu kilicho ndani yake. For example, unaweza kuwa hujui wewe ni nani, na kuwekelea tu mkono kuconfirm, ili hata wewe ujue, oh, kumbe mimi nakuanga hivi. Watu wana, oh, kumbe huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini si kwamba ndio anakupa huduma. Mungu hakuwa amekupaka mafuta, amekuchagua. Haleluya. Mungu ndiye anatuma watu kwenye huduma. Lakini sisi siku hizi by the way wahubiri tumekosea. Hadi njoo nikuwekee mafuta sasa ndio uende kwenye unapakiwa mafuta ya mafuta Niliwaambia unaona olive oil. Mafuta ya olive oil ni very strong. Unaweka tu kwa mboga kidogo, inashika sana.
Walisema
Ni nzuri sana.
Na ndio tunauziwa na ngiri moja.
ina break yolk ya mayai.
Eh?
Ndio tunauzia kachupa hivi ngiri
Inakaranga.
Ngiri moja.
moja.
Ni nzuri ya kupikia mboga. Kwanza ni tamu sana.
Nisikia hadi mayai
Eh?
Huyu bosi yangu alibeba chupa tatu,
ikiwekwa mayai ni tamu sana.
Eh.
akaniambia please chukua moja, nikamwambia mimi sitaki.
Nisikia mtu mwingine anauliza, so nyinyi mnasema tusitumie anointing oil? Kasema hapana, anointing oil ni mzuri sana ya kukarangia mayai.
Yes, hadi sasa leo ninakuanoint kuwa mwimbaji mkuu. Na kuanoint kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu kama nabii wa Mungu. Sasa watu wanasema wow. Kama umeshachaguliwa, Mungu ndiye anachagua, Mungu ndiye anapeana huduma. Haleluya.
Amen.
So neno chinomai linamuelezea Yesu ama linaelezea kuwako kwa Yesu kabla na kushuka kwake kwa ubinadamu katika jinsi ya mwili. Neno chinomai kwa Kigiriki linamuelezea Yesu ama linaelezea kuwapo kwa Yesu. Neno chinomai linamuelezea Yesu ama linaelezea kuwapo kwa Yesu kabla na kushuka kwake kwa ubinadamu katika jinsi ya mwili. So hili neno chinomai lina symbolize mambo mawili. Linazungumzia kuhusu Yesu kuwapo kwa Yesu kabla na kushuka kwake kwa ubinadamu katika jinsi ya mwili. So alikuweko na akaja kwa jinsi ya mwili.
Samuel
John chapter 1 verse 14.
14.
Tumeona neno chinomai. Alafu anasema akakaa kwetu, yani neno alifanyika mwanadamu akakaa na watu wanaoitwa wanadamu. Haleluya. Hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Na neno.
Neno. Huyo neno alifanyika nini? Mwanadamu. Akakaa wapi? Na watu. Wanaitwa nani? Wanadamu. Yaani Waisraeli wanaheri, walikaa na Mungu. Walikaa na Mungu duniani.
Wow.
Hao walikuwa na heri kweli. Alafu mpaka saa hii kama kuna watu kabisa pia huwa wanapinga mambo ya Mungu, hao hao tu bado.
Walisulubisha Mungu.
Mpaka wakamsulubisha Mungu. Serious. Lakini hatuwezi hurumika, walifanya kazi nzuri ili na sisi tuweze kupatikana. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu, unaona Yuda hakuumbwa ili amsulubishe Yesu. Lakini Yuda alitimiza tu nini? Unabii. Hata kuna uwezekano, acha tuangalie hapa kanisani. Kungekuweko wakati wa Yesu hapa kanisani, ni nani angemsulubisha Yesu? Maana lazima, wacha tuchukulie hivi. Note it. Yesu yuko wakati wetu. Sasa ni wakati wetu, uko katikati yetu. Na ni lazima tu
Asalitiwe kwanza.
asalitiwe, asulubiwe na mmoja wetu. Sasa mimi nimejiondoa. Sasa mimi ni Yesu. Ninasema hapa katikati yetu, hapa miongoni mwenu, ninajua kuna mtu mmoja atanisaliti. Hebu niangalieni kunisaidia. Ni nani angejaribu nani angeingia kwenye hii kiatu?
Mimi ni Matthew. Mimi ni Matthew.
Huyu ataniambia hapana, alikuwa mwanaume, alikuwa mwanaume. Nisaidie. Mnaona angekuwa nani? But obvious mtu angefanyaje?
Angemsaliti.
Angemsaliti. Ama wewe unataka kuniambia hapana, mimi ningeamini tu. Wewe unajua ungeamini kweli?
Sisi tuna neema.
Lakini kungekuweka wakati wa Yuda, ungefanyaje? Unajua Yuda kumsaliti Yesu haikuwa ndio apotee. Haleluya. Yuda pia kumsaliti Yesu alitimiza unabii. So baada ya kumsaliti Yesu alihitaji kufanya nini?
Waamini
Amini. Haleluya.
Yeah.
Kwamba hata kama nimemsaliti, huyu ndiye mwana wa Mungu. Huyu ndiye anayechukua dhambi za nini?
za ulimwengu.
So Yuda Kuokoka ni kwa sababu ya hiari yake. Kwa sababu alikuwa na Yesu, alifundishwa vizuri. Wakati wa Yohana Mbatizaji, Yuda alikuweko. Angalieni mwana kondoo. Yuda akasikia hizo habari zote, lakini mwishowe hakukubaliana na Yesu. Haleluya.
Amen.
So ni kufanya moyo wake kuwa mgumu. Kwani wewe hujawahi kaa, hujawahi ona mfano, umeshawahi kuwa unatembea na mtu. Acha tuseme umeenda kufanya kibarua mahali. Alafu ama umeenda kufanya kazi mahali umeandikwa. Watu wako wengi. Alafu ndugu mmoja kaja ama mdada akakwambia, "Hujapangusa vizuri hapa, sio pangusa hapa." Unaniambia kama nani? Wewe huwezi pangusa. Alafu mwishowe unajua Kai ndio manager wa hoteli. Alafu unasemaje? Wa. Nahitaji kufanya nini? Kunyenyekea sasa. So wakati anakuja anakuambia pangusa hapo, unafanyaje?
Napanguza.
Hata kabla hajakwambia unamwambia pole. Kuna vile uliniambia nipanguse, nimekaa chini nikaona sikufanya vizuri. Siku nyingine nitatii, unisamee kwa ajili ya hiyo. Si ni kweli? Yuda alikuwa afanye tu hivyo. Nimemsaliti mwana wa Mungu pasipo kujua. Sikujua ni yeye. Nimegundua sasa ni yeye. Ninamwamini kuanzia leo. Imagine Yuda angeokoka. Hallelujah. So kufa kwa Yuda pia ilikuwa ni kwa hiari yake mwenyewe.
Yeah. Kama tu Petro.
Eh?
Ni kama Petro.
Petro?
Makosa ya Petro na Yuda zote zinafanana.
Yeah.
Lakini Petro alitubu,
Very good. Petro alimkana Yesu. Alimkana Yesu kabisa. By the way, mimi nimeshaiambia niliota kwenye ndoto kwamba mtu ameniuliza wewe unakaaje kama baba yako? Yaani unatembeaje kama sio aliniambia, ilikuwa kitambo. Sio aliniambiaje? Nikajaribu kuruka. Akaniambia hapana, unatembea kama baba yako. Haleluya. Unatembea tu kama baba yako. So Petro alimkana Yesu kabisa. Mpaka imagine jogoo akawika. Na Yesu alikuwa amemwambiaje?
utanikana kabla ya
So Yesu alikuwa ametoa neno la hekima, linaitwa neno la hekima. Kwamba kabla wakati alisema kabla utafanyaje?
utakuwa umeshanikana mara tatu.
Mara tatu. So aliposikia kukureku jogoo anawika, akafanyaje? Akakumbuka neno hilo. Haleluya. Akafanyaje? He repent. Akatubu. Haleluya.
Haleluya.
So tunaona kwamba siku moja Mungu alishuka katika mitaa ya wanadamu akawa mwanadamu, akashirikiana na wanadamu.
Wanadamu.
So kuna siku moja Mungu alishuka katika mitaa, lakini si ya Kawangware, si ya Kangemi tafadhali.
Right.
Je, watu wengine dada ona wanasoma kitabu cha Matthew 24. Kabisa Matthew 24 specific inaelekea tu kwa taifa la Israeli. Mtakapoona kimeumana, aliye kwenye mlima asirudi, sijui alipo nje ya Yerusalemu, sijui asifanya nini. Wewe umeanza tu kusema sisi Bwana. Na hata hakutaja Kenya, hakutaja Tanzania na mataifa, ametaja Yerusalemu peke yake. Alafu ona kuharibu kabisa, akasema kisasi hiki hakitapita mpaka haya yote yatakapofanya nini? Yatakapotimia. Kisasi hiki. Alafu akaribu akasema kuna watu miongoni mwa hao watu walio.